Kabisa.
Mm.
Tuanze kwanza hapa hapa nyumbani na Taifa Stars.
Mm.
Tumeweza kuongelea hapa siku mbili zilizopita, tuliweza kukitazama kikosi kwa namna moja, mwalimu aweza kukiandaa, lakini wameanza safari na kuelekea kule Morocco, ambao mchezo huo utaweza kufanyika na kucheza tarehe 25 Machi 25, tunaongelea itakuwa Jumanne hapo.
Itakuwa Jumanne.
Ndio.
Kikosi cha Taifa Stars nafikiri kwamba ukitazama kwenye chaneli yetu pendwa ya Wasamalia tayari kilishaelezwa ni kikosi kipana sana ambacho kwa safari hii kinaweza kikazaa matunda makubwa sana ya kuweza kuvuka hii kandanda ambayo inaenda kuchezeka nchini pale Morocco.
Ndio. Ndio.
Mimi binafsi sina shaka na kikosi cha Taifa Stars cha msimu huu au cha hiki ambacho kimepanda pipa la mama kuelekea huko nchini Morocco kwa ajili ya kwenda sasa kuiwakilisha bendera ya Tanzania.
Mm. Mm.
Sina shaka na kikosi cha Taifa Stars, mimi binafsi nimeridhia, lakini pia na Watanzania ambao tumewapelekea kikosi cha sasa hivi ambacho kinaenda kushiriki hiyo michuano ya kimataifa huko nchini Morocco.
Mm. Wameridhia. Mm.
Kikosi kiko barabara, kikosi hakina shaka, kikosi kimepewa baraka kubwa na wazee wa Dar es Salaam, lakini na Watanzania kiujumla.
Mm. Mm.
Kikosi ambacho kimepewa baraka na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan kwamba waende
Mm. Wakawakili
wakatuwakilishe vema.
vema kabisa, ndio.
Nafikiri asilimia kubwa watarudi na ushindi hapa nchini Tanzania.
Na ushindi. Na sisi tunachokiombea kama sio ushindi wa pointi 3 basi walau alama moja.
Walau alama moja watuletee, lakini si tofauti na hapo, ushindi wa alama 3 au alama 1.
Ndio. Moja ni muhimu kabisa. Haya, tutoke upande wa Taifa Stars tuangazie hapa sasa, maana hili sakata halitaki kuisha. Naibu waziri wa michezo almaarufu kama MWANA F.A, lakini jina yake ni Hamisi Mwinjuma, ameweza kutoa kauli yake wakati akiwa anazungumza, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini akaweza kusema hapa mnyonge anyongwi na haki yake anapewa, akizungumzia kwamba rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwamba Wallace Karia katika kipindi chake cha uongozi ameweza kufanya vizuri, na kama nchi ya Tanzania imeweza kuwa na mafanikio ya namna fulani katika upande wa michezo. Hii kauli yake amesema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini kwa Karia anyongwi mtu, lakini haki yake anapewa. Unahisi kwamba ni kama vile anamtetea Karia ama vipi anazungumzia mafanikio?
Sasa ukimzungumzia naibu waziri ambaye ni MWANA F.A, jina lake Hamisi Mwinjuma, Hamisi Mwinjuma, hili ameweka kama fumbo fulani hivi.
Ndio. Hamisi Mwinjuma, ndio.
Ili fumbo sasa sijajua linaenda kwa Young Africans kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Mpeni. Akasema hapa mnyonge anyongwi, lakini haki yake anapewa.
Hapa mnyonge hanyongwi ni nani?
Lakini haki yake anapewa.
Angeweka bayana ili tufahamu kama ni Young Africans au naibu au Wallace Karia, rais wa shirikisho ni TFF.
Au rais Karia, rais wa shirikisho.
Sawa.
Ndio.
Sasa unapoleta fumbo ambalo kwamba mtu anashindwa kulitafsiri, maana yake ni kwamba bado unaleta yani wewe ni kiongozi, ni naibu waziri wa michezo, ni kiongozi mkubwa huyo, unaleta fumbo la tarabu ambayo mtu anashindwa kulitafsiri. Kama wewe kiongozi una mapenzi mema na mpira wa miguu, sawa, una mapenzi mema na nchi yako kiujumla ya kimichezo, una mapenzi mema na mashabiki, kwa nini ulete fumbo kama unaimba tarabu?
Wewe hapo kwa jicho la tatu, tuelezee.
Jicho la tatu inatakiwa uweke kitu bayana. Kama unasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hata Yanga pia wanadai haki, sawa?
Ndio.
Hata Yanga wanafanyaje?
Wanadai haki yao.
Wanadai haki.
Ndio.
Hata pia ni Simba nao wanadai haki yao, sawa bwana.
Haki yao. Ndio. Ndio.
Sasa unapozungumzia mafumbo kama mwimba tarabu, alafu wewe ni kiongozi mkubwa wa Tanzania, wanakutazama kwenye idara ya michezo, unaleta kizungumkuti, unaleta fumbo ambalo kama yani mtu asilitafsiri. Weka bayana, Kama kuna watu wanamkosea Rais Karia, weka bayana ili watu waweze kupata elimu. Huenda kweli kuna watu wengine wanamkosea rais, sawa, lakini wao hawajui kwamba mimi namkosea rais, hawajui. Weka bayana kwenye mitandao. Unapoweka mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, tafsiri yake wewe unajiweka kwenye makundi ya waimba tarabu, unajiweka kwenye makundi ya umbea. Afu wewe ni kiongozi mkubwa ambao watu wanakutazama, wanataka kujua leo naibu waziri MWANA F.A anazungumza nini kwa Watanzania. Unaweka fumbo ambalo mtu anashindwa kulielewa. Tafsiri yake kwamba unatetea majambo ambayo ni ya kinafiki. Weka mambo bayana wazi jamani, kutokana kwamba na sitofahamu za mitandao kwenye ishu yetu ya dabi, watu punguzeni maneno ya kumkashifu rais wetu wakafu.
Ndio.
Nyoosha, usilete mafumbo, nyoosha. Sasa unapoleta fumbo kwenye vurumai kama hizi za kimichezo, wakati kuna watu wanadai haki zao za msingi. Kwa mfano Young Africans wanadai haki yao kwa mujibu wa kanuni na sheria ambazo zimewekwa
Ndio.
na bodi ya ligi, wanadai haki yao ya kimsingi.
Ndio.
Ukimtazama pia naye Simba amesimama kwa upande wake, naye anataka haki itendeke. Sawa bwana. Sasa unapoleta fumbo kama wewe kiongozi mkubwa, huo unadhorotisha, unakondesha michezo, unafanya michezo isiwe na wapenzi wengi hapa Tanzania. Tambua watu furaha yao iko ndani ya michezo. Unapoleta unafiki, unapoleta hisia ambazo watu wanaweza wakakutafsiri vibaya, unaleta uchochezi kwenye hizi vilabu vyetu viwili vya Young Africans pamoja na Simba. Weka bayana, wewe ni naibu waziri, sema weka wazi kama Young Africans wana makosa basi wajijue, kwa sababu Young Africans wao hawajashushwa kutoka mbinguni.
Tuweke mambo waziwazi. Hivi na hivi.
Sawa, ni binadamu kama wewe, wanakosea na wanarekebishika pia. Ni nani wa kuweza kuwarekebisha kama si wewe kiongozi mkubwa?
Sawa, hapo hapo wameweza kuzungumzia kwamba kuna mafanikio ambapo yameweza kutokea, ambapo amesema sio rahisi kama watu wanatarajia. Unahisi hata kama mafanikio yapo, kiongozi akikosea hatakiwi kurekebishwa?
Kama jinsi nilivyokwambia, kiongozi ni binadamu naye pia kama wewe, na anakosea na anakanywa na anarekebishwa. Na ukiona kiongozi hataki kukosolewa, huyo hatufai, hatufai hata chembe. Kiongozi bora ni yule ambaye anapenda kukosolewa ili kuendana na misingi mizuri kwa wale watu anaowaongoza. Sasa kama kuna kauli moja ambayo nimetafakari sana ya Rais Wallace Karia, anasema kwamba mimi sioni haja ya kujibishana na watoto waliozaliwa juzi.
Ipi?
Tambua hicho anachokisema, mimi sioni haja ya kujibishana na watoto waliozaliwa juzi. Hiyo kauli bado anaendelea kuikosea taasisi ya Young Africans kiujumla, bado ana jaziba. Kama yeye amekosea, ajishushe, aombe radhi kwa Watanzania.
Ombe radhi.
Maana hapa hajawakosea tu Young Africans, ameukosea mpira wa miguu, kawakosea Watanzania wote. Aombe radhi kwenye vyombo vya habari ili maisha mengine yafanyaje, yaendelee, sio kuleta ujeuri kwenye vyombo vya habari.
Iendelee.
Una utusi mpira wa miguu.
Ndio.
Kama yeye amekosea, basi arudi chini, aombe radhi wa Tanzania, aone wapi alipojikwaa, sawa, ili aanzie pale. MWANA F.A nahisi kama hisia zake zinaenda kwa Karia, kwamba watu wanamtukana rais wa CAF Wallace Karia, watu wanamvunja no TFF.
Wa TFF sio CAF, TFF.
Bwana, kwanza niombe radhi kwa hili, sawa, wanamtukana rais wa TFF Wallace Karia, wanamzihaki, wanamvunjia heshima. Yeye anatakiwa aongee live kutokana na haya jamani. Sasa kwa sababu huyu ni mzee wetu na huyu ni rais na ana heshima zake na lakini pia kapewa cheo, tambua CAF huko, si ndio? Kapewa cheo sasa hivi.
Ndio.
Yeah, Rais Wallace Karia kapewa cheo kule CAF.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu mkubwa. Sasa haya yanayoendelea yanaweza yakamtia doa kama yeye kama kiongozi kule CAF.
Kama kiongozi huko. Ndio.
Wewe ni kiongozi, umetoka kuapishwa juzi tu kule CAF, unakuja hapa Tanzania unaongea mabovu kwa vile umeongezewa cheo, umeongezwa nafasi, umeongezwa heshima. Sasa ile heshima na kile kifua unakuja kutua kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, unavimba kifua badala ya kuwa mpole, kwa sababu kiongozi yake ni matusi, yake kashifa nini, inatakiwa kila kitu liwe zuri liwe baya, pokea, yafanyie kazi, alafu angalia busara zipi nitumie kuwafikishia Watanzania kiujumla ili waweze kukuelewa.
Kila kitu yeye anapokea, liwe zuri liwe baya.
Sasa unakuja kuvimba kifua, unapigisha kifua kama kuna mnyama fulani hivi kule maporini anaitwa jendaheka, lile nyani kongwe lile linapokuwa na wanyama pale maporini, huwa anavimbisha kifua na kupiga kifua lile nyani jendaheka lile. Sasa tusiende kama mnyama yule. Wewe kiongozi, tumia busara na hekima, watu wakuelewe.
Hapo hapo wazee wa Yanga wanazidi kuweka msimamo, wanasema kwamba watapambana na timu yao kivyovyote vile, kama atashushwa ligi basi atashushwa nayo. Tunaona ilianzia kule Dodoma wazee wa Yanga, ikafuata Zanzibar, imefuata tena Dar es Salaam. Unazungumziaje huu msimamo wa wazee wa Yanga?
Mimi nirudi kwa Young Africans kiujumla, mashabiki, benchi la ufundi, viongozi wote, lakini pia na wazee wanaojiita ni wazee wa baraza la Young Africans.
Ndio. Ndio.
Kwanza kabla sijazungumza hapo Betha, kuna message nimeipata hapa kutoka kwa Steven Mnguto.
Ndio.
Huyu ni mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Ndio.
Hii ni message yake tu, amekaa kwenye ofisi yake kaandika huu ujumbe, amezungumza.
Alizungumza.
Inasema kwamba mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mnguto tayari wamejibu barua ya Young Africans kwamba hawana mamlaka ya kuwazuia kwenda kasi, lakini kama wameenda kasi kwa kipindi hiki ambapo hawajasema kuwa swala hilo limeamriwa vipi, itakuwa ni kitu cha kuchekesha.
Ndio.
Nukuu hiyo kauli ya mwenyekiti wa bodi Steven Mnguto, anasema kwamba tayari wamejibu barua ya Young Africans na hawana mamlaka ya kuwazuia kwenda kasi, lakini kama wameenda kasi kwa kipindi hiki ambapo hawajasema kuwa swala hilo limeamriwa vipi, itakuwa ni kitu cha kuchekesha.
Nimeipata. Yanga. Cha kuchekesha. Ndio.
Sasa na kujibu sasa hicho ambacho ulichoniambia kuhusu wazee wa Yanga kuandamana, kuongea maneno ya kashifa, sijui nini.
Cha wazee wa Yanga.
Unajua Betha, unaweza kupoteza haki yako kwa kukosa maarifa. Unaweza ukapoteza kitu unachokipenda, sawa, kwa kuwa na haraka. Mungu alikiumba kitu subira. Subira ni kitu cha msingi sana na kimezungumziwa sana kwenye vitabu vyote vya dini. Wazee wa Young Africans hawana subira. Utaendaje kasi wakati hujapata majibu kwenye mamlaka husika ya kusimamia idara za michezo?
Lakini hizo si tetesi, maana ukiangalia hata katika
Sio tetesi. Yani ukizungumzia ishu ya tetesi unakosea.
barua ya Yanga haijaonekana,
Tayari barua imeshaandikwa kwenda bodi ya ligi kwamba sisi tunaenda wapi.
lakini Yanga hawajaposti katika mtandao kwamba
Hawajaposti wakati tayari huyu Mnguto ni mwenyekiti wa bodi.
amesema kama wakienda itakuwa inachekesha.
Sio kama imesema hivi, Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mnguto amesema tayari wamejibu barua ya Young Africans. Wame nini? Wamejibu tayari barua kutoka Young Africans. Hawana mamlaka ya kuwazuia kwenda CAS.
Kwenda kasi.
Hawana mamlaka. Ina maana tayari kuna barua ambayo imeandikwa na Young Africans kwenda wapi? Bodi ya ligi. Sisi tunaenda kupeleka nini?
Kasi. Malalamiko.
Malalamiko yetu. Lakini huyu mwenyekiti Mnguto amewajibu kwamba
Hawana mamlaka ya kuwazuia.
hatuna mamlaka ya kuwazuia mnachokifikiria kwenda huko CAS. Nendeni. Lakini pia kaendelea kuweka bayana kwamba huyu Mnguto akisisitiza tena kuwa maamuzi ya mwisho ya bodi bado hayajatolewa, akiamini kuwa suluhu inaweza kupatikanika kupitia vikao vya ndani. Mnguto anaeleza kuwa busara na hekima zinazopaswa kutumika ili kila upande uridhike badala ya kupeleka swala hilo nje ya nchi. Bado anasisitiza mwenyekiti wa bodi kwamba bado vikao vya ndani vinaendelea kulifuatilia hili sakata ili kuangalia busara gani zitumike, kila mtu aridhike.
Ili kuangalia mwisho wake utakuwa vipi.
Maana yake Young Africans waridhike na Simba waridhike.
Simba
Wewe bado unakurupuka kwenda nje ya nchi kwenda kupeleka lalamiko lako. Tafsiri yake huyu Mnguto anamaanisha kwamba bado uongozi hawajashindwa kulitatua swala la Young Africans pamoja na Simba kwenye ule mgomo wa dabi. Sasa wazee mnapokaa na kupoteza wakati, wazee mnapokaa na kuacha kazi za kufanya za nchi, kuangalia maendeleo ya vilabu vyenu, mnaanza kudiskasi ishu ya kwenda kasi. Subirini kwanza majibu yatoke.
Angalia mwisho wake vipi.
Mwisho na hatima la swala hili la kuhusu kwamba nani apewe haki yake ya kimsingi bado halijatolewa. Mnachukua maamuzi ambayo yanaweza yakashusha CV yetu ya ligi ya NBC sawa Premier. Kuweni na subira. Mimi binafsi Betha na washauri wazee wa Young Africans, hii ya kuendelea, wameanza Dodoma nafikiri, wamefuata Zanzibar, nafikiri ime Dar es Salaam sasa.
Tapata Zanzibar, Dar es Salaam. Dar es Salaam. Ndio.
Wazee wa Dar es Salaam nafikiri wana maamuzi magumu sana, tofauti na wazee wa Dodoma, wazee wa Zanzibari, sawa, na hatujui kama ni mikoa yote ya Tanzania nafikiri inaendelea.
Zanzibar kule. Na tujue kama itakuwa inaendelea mpaka wazee wa wapi, wazee wa wapi. Ndio.
Kama leo ni Dar es Salaam, kesho inaweza kawa Mwanza, Singida, maana hizi ni timu kubwa za Tanzania.
Wanaweza kushangaa Mwanza. Kila mkoa na wazee wake.
Kila mkoa ina wazee wake.
Ndio.
Lakini binafsi siwazuii kuendelea na harambee, siwazuii. Mimi mtangazaji nguli wa kimichezo siwazuii. Nafikiri tangu nianze kuchambua michezo, kuwachambua wachezaji na vitu mbalimbali vya kimichezo, sijawahi kuona watu waliokosa maarifa kama wazee wa Young Africans. Yes, wazee wa Young Africans wamekosa kitu kidogo tu, maarifa. Nyinyi mnaandamana vipi? Mnaleta mgomo gani? Mnaleta vichochezo gani kwenye michezo wakati bado majibu hayajatolewa? Hii subira hawaifahamu. Na kuuliza Betha, neno subira wao kama wazee hawalijui?
Waifahamu. Hawajui.
Hawajui kuna kitu kinaitwa subira? Yaani hawajui kama rais wa TFF Wallace Karia kama naye pia ni binadamu? Hawajui. Hawajui bodi ya ligi ni chombo tu ambacho kinaendeshwa na binadamu kama wao.
Ndio.
Matusi ya nini mtandaoni? Ifikie hatua wazee wabaki sehemu yao ya kutoa ushauri kwa kila mtu. Ifikie hatua maji na mafuta vitengane. Yaani maji maji, mafuta ni mafuta.
Mafuta mafuta. Ndio.
Wazee wabaki sehemu yao.
Na vijana wabaki sehemu yao.
Sehemu yao,
Kazi ya wazee ni kuzuia mabaya ambayo yanataka kuichafua timu yao, ndio shughuli yao kubwa.
timu yao. Ushauri je?
Kama leo wanachukua nafasi yao ya mwisho, kosa likitokea watu wataenda wapi? Wabaki nafasi ya wao wazee kuitetea na kuilinda katiba ya mpira wa miguu. Wasifiki mwisho, wasimalize maneno, akiba iwepo.
Akiba iwepo. Ndio.
Mimi ndo ushauri wangu, wasimalize, akiba iwepo.
Maneno iwepo. Kuna leo na kesho.
Kuna leo na kesho.
Sawa sawa kabisa.
Wanasema wao ni people, watakutana tu kivyovyote vile, watakimbia msimu huu, lakini msimu ujao watakutana tu.
Watakutana kivyovyote vile. Watakutana. Ndio.
Yes.
Ndio kabisa. Basi mimi nikushukuru kabisa kwa muda wako. Na mtazamaji wa Wasamalia TV, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika studio hizi za Wasamalia. Ilikuwa ni mikimbizano ya viwanjani katika uwanja wa Samaria. Ulikuwa nami Betha Byabato pamoja na mwanamichezo kabisa hapa nguli Bwana Mandela Chimwaga. Usiache kufuatilia chaneli yetu ya Wasamalia TV, kusubscribe, kucomment na kushare.